Sahara Ventures kwa kushirikiana na Ubalozi wa Ufaransa wameandaa jukwaa la kuwasaidia wanafunzi katika vyuo vikuu, lengo hasa likiwa ni kuwajengea uwezo katika nyanja ya ubunifu, teknolojia pamoja na ujasiriamali. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa Sahara Ventures Jumanne Mtambalike, katika hafla ya kumkaribisha balozi wa Ufaransa nchini Tanzania Nabil Hajlaoui, amesema zaidi ya wanafunzi 500 kutoka vyuo mbalimbali wamewezeshwa katika sekta ya kidigitali ili kuwajengea uwezo katika fani zao. Mimi ni Abdullah Beid, mwandaji wa habari hii ni Franki Buliro.
Tuko hapa na Mheshimiwa Balozi wa Ufaransa Tanzania. Umekuwa ukifanya kazi na taasisi ya Sahara Ventures kwenye kusapoti vyuo vikuu vya Kitanzania kwenye masuala ya ubunifu, teknolojia pamoja na ujasiriamali. Tunafanya kazi na vyuo vikuu vitatu, Chuo Kikuu cha Nelson Mandela Arusha, Chuo Kikuu cha SUA Morogoro pamoja na Chuo Kikuu cha Iringa, Iringa University. Na kikubwa chokua nakifanya ni kusapoti wanafunzi kuweza kutengeneza taaluma mbalimbali za masuala ya ujasiriamali, lakini vile vile kufanya kazi kwa ukaribu kabisa na walimu wao ili kuweza kuwabadilisha wawe ni coaches wa kuwasaidia kwenye mawazo yao na bunifu zao, lakini vile vile kufanya kazi kwa ukaribu kuhakikisha wataalamu wa hivi vyuo wanaenda Ufaransa na wanabadilishana uwezo na experience na wenzao ambao wako Ufaransa. Kwa huo ndo mradi wa Innovacity. Mpaka sasa hivi umeshafikia wanafunzi zaidi ya 500. Tumefanya kazi na walimu zaidi ya 38 wa vyuo na tayari kuna timu ya wataalamu wa Tanzania wameenda Ufaransa na wataalamu wa Ufaransa ambao wamekuja Tanzania kushiriki kwa pamoja. Kwa hiyo tumekutana hapa kwa ajili ya kubadilishana experience, lakini vile vile kuangalia namna gani sasa tunaweza kumove stage inayofuata kwa kuangalia namna gani tuna support pia juhudi za serikali kwenye masuala ya kupromote digital economy au uchumi kidijitali.
Share our common commitment to continue our work together to promote innovation, intelligence, business based on intelligence and innovation. And this is the program that we have launched last year. Sahara Venture is the leader of this program. We are implementing it with three major Tanzanian universities in Iringa, Arusha, and Morogoro. The program is bearing fruits already with many initiatives from young startup creators. We have heard from them today here in the offices of Sahara Venture. And we are just implementing what we have agreed with President Samia Suluhu Hassan, February 2021, last year, 22, sorry, when she came to Paris and visited the big incubator of startups in Paris, Station F, and we decided jointly to try to share experiences with the Tanzanian counterparts of this incubator, and Sahara Venture is the partner that we choose here because they are very influential and also they meet all the standards we were looking for. And now we are, as I said, implementing this project, and we are already looking for the next steps forward. And the next steps forward mean more partners, more creators, more startups created underground, and at the end of the day also more partnerships with the French universities and the French startups and incubators.